Niaje, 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 niaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mazito, mambo ni fire, mambo ni moto.
Mambo ni hatari.
E bwana, WOLPER naona kamjibu Suti Kibega.
Okay?
Suti Kibega bwana ni jamaa aliyemvishaga WOLPER pete siku moja, siku ya pili aka
Anajiita Chidi Designer eh?
nani huyo Suti Kibega?
Anajiitaga nani? Jina lake au ni nani Suti Kibega au ni nini designer?
Si nani huyu anaitwaga
Chidi design, Chidi Designer au?
Chidi Designer.
Kuna jina lake ni nini designer hapo?
Si ndio? Suti Kibega.
Kuna yule Chidi wa Shamsaford na huyu Chidi Design.
Huyu anaitwa Chidi Designer.
Ndio huyo Chidi Designer.
Yule anaitwa Chidi Mapenzi.
Okay. Okay. Kwa hapo ndio hivyo nilikuwa nataka sema, nilikuwa nachanganya ni Chidi mwenyewe huyo Chidi Designer au Suti Kibega ambaye ashakuwa mpenzi wa WOLPER kipindi cha nyuma.
Sio mpenzi.
Nani? Alikuwa si mpenzi hivyo hivyo. Alikuwa mpenzi wa WOLPER, wakaachana na kupishana pete za uchumba.
Chidi Designer Suti Kibega.
Okay.
Unaona, walivishana pete lakini silikaa siku moja.
Sio siku moja bana, alikaa kama wiki moja hivi ndugu yangu.
Wewe siku moja ya pili wakaiflash chooni.
Hamna bana, umesahau labda, umesahau tukio.
Mambo yalikuwa ni moto.
Kwa sasa hivi wameingia tena kwenye mabifu ya kibiashara zaidi.
Yameingia kwenye bifu ya kibiashara na ni kama tu ambavyo niliona juzi kwenye peji za udaku wanasema jamani, ile harusi mbona iligeuzwa tena kuwa kiwanja
Ya kuchambana.
cha kuchambana na kutishiana.
Ya of course. Kwa sababu kama la huyu hapa Suti Kibega alisimama akaanza kuongea kuchamba watu.
Anachamba anasema hivi, tumsikilize hapo.
Kuna watu wananiblock kupitia wanawake zao, ili mradi tu mimi nisipate riziki. Wanaambizana mimi sijui kushona, lakini Suti Bega the only one. Ni kijana wa Kitanzania. Baba Levo, naomba fungua mkoba Watanzania waone natoa kwa upendo na kwa moyo na sio sifa, ila asante yangu, kwa sababu vita ni kali na kwa uwezo wa Mungu watashuka mmoja baada ya mwingine.
Kwa uwezo wa Mungu vita ni kali, lakini kwa uwezo wa Mungu watashuka.
Wakashuka moja. Wakashuka moja baada ya mwingine.
Kuna watu wanairoga kupitia wake zao.
Nani huyo WOLPER? Na kwa sababu juzi kati hapa mwamba kafungua ni anaitwa ni Rich, ni Mitindo Suit Classic, si ndio hivyo? Si Classic Suit. Kafungua. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba naye mloga huyo, kwa sababu hapo ndo alianza kuwa anatengeneza masuti manini, atakuwa ni mume wake na WOLPER, ambaye WOLPER pia ashakuwa mpenzi wa Rich wa ni Chidi Designer
Ambaye Chidi Designer anasema kuna watu wanairoga kupitia.
kupitia wanawake zao. Mambo yamekuwa mengi sana.
Sasa Wolper akaja akamjibu Suti Kibega kwa kumwambia wacha makasiriko, loga kwanza ujulikane hata hapo Kenya. Kwanza ndio kwamba loga kwanza ujulikane hata hapo Kenya kwanza ndio uweze kutishia kuloga wenzio, eti ataanguka mmoja mmoja. Nyo, wewe nani bwana? Wewe ni Mungu. Anasema ulipolala wenzio ndo tumeamkia, jipange.
Uchawi juu ya uchawi, dawa juu ya dawa.
Anasema loga kwanza hata hapo Kenya ujulikane. Ulipolala.
Nani leo nimetoka kuletea habari moja inamhusu Ibra, naye pia kakuta wamepasua nazi pale maeneo ya kwake, na akasema kwamba ulifanya kitendo rudia tena kwa sababu hizi nazi ni tamu sana, na anaweza kazichukua na kuzipikia mboga kwa sababu rudieni tena, kwa sababu ni mwendo wa kulogana tu. Watu wakasema si ndio tumeamkia.
Wewe anasema ulipolala.
Kwa Ibra anasema kwamba ni yule leo ambia kwamba weka mkono hapa tu weka mkono hapa tu tuone nani mnyama. Wanasema kwamba ni Mondi, anasema hapana jamani, sometimes
Watu wanasema ni yule yule aliyesema weka mkono turogane.
weka mkono hapa tushindane.
Tushindane.
Anasema kwamba mimi kasema kwamba inawezekana pia ni mambo hata ya mahusiano, Ibra labda kuna mpenzi wake labda alimzingua vitu kama vile, ameamua kwenda kufanyia kwa mganga. Ibra nakwambia uchawi wenyewe wa bukubuku huu. Kwa maana kinye kanajiamini, kana dawa ambazo ni nzito zaidi, unaletea uchawi wa buku. Kwa sasa hivi ni mwendo wa kulogana tu mjini hapa. Yaani sasa hivi kuchukuana nyota kufanya nini ni hatari sana.
Okay. Hawa wasanii wetu hawa wako.
Ni hatari sana.
Sasa mwanangu uchawi aga usimuliki, udaku si tunakosa. Kuja kwa uchawi usimuliki.
Kweli.
Udaku si tunakosa kwa sababu mtu akiamka tu labda paja alipo, utasema nani kamtandika mwenzake.
Itakuwa ni kazi. Kwa maana pamoto sasa hivi kwa WOLPER anamwambia ulipoamkia, ulipoamkia sisi ndo tumeamkia.
Kwamba ulipolalia anasema jipange, hashtag tunakusubiri.
Ni vita vita mura. Yaani hapo ni hatari.
Hashtag tunakusubiri.
Ni hatari sana.
Ogopa sana mtu kama huyo ambaye haogopi uchawi wala nini.
Mtu ameshaanza kuongea hivi. Tunakusubiri. Maana wameshajipanga mjini hapa wanafahamiana hawa.
Yaani mtu haogopi uchawi, haogopi nini, na kanisani aga haendi sana. Wala msikitini aga haendi sana.
Yaani hapo ogopa. Kwa maana yake hapo ujue kinaosema kwamba kimeumana ndo kimeumana kweli.
Kwa hiyo maanake naye anatembeaga sana.
Waganga sana. Kuvunja vunja viungu, mayai nini, kumeza yai zima bila kulimenya hivyo hivyo. Itaenda kujitengeneza tumboni kawaida kabisa. Kula samaki mzima mzima na mimba bila kumtafuna. Yaani hivyo yani unajua waganga wana masharti magumu sana. Unaambia kula kitu fulani, kula hiki, kula chupa ya Pepsi yote bila kuinanili saga saga. Yaani unajua yani umekuwa na vitu vigumu. Yaani wewe manake utakuwa ni mwamba imara. Kula hiki kitu hiki kinaenda kukaa tumboni. Ukisikia maumivu fulani hivi kuna mtu anaweza kukuchezea. Meza na hiki, manake ndio mambo yamekaa poa. Uchawi huo. Kwa hiyo ulipo namwambia kwamba sisi tunakusubiri, mimi na mume wangu Rich Mitindo tumetumwa hela, Wachaga hao. Ni kazi ya kazi. Kwa hiyo Rich Mitindo ndiye ametembea kwa mtaalamu.
Kwa mwanangu hivi alafu inaonekana sivyo, yani Tanzania nzima hakuna pa kusema eti hivi sijui sehemu fulani kuna mganga, yani kila mmoja anapatia uganga sehemu yake.
Yeye anajua, kila mtu anajua. Rich Mitindo naye kujua kwamba analogwa, maana yake ameenda pia kuloga. Yaani wote, alafu anakuja anasema kwamba kwa nguvu za Mwenyezi Mungu wataanguka moja moja. Kumbe nao umeenda kwa mganga ukaambiwa kwamba kuna watu wanakuloga. Kuna ulikuwa na mahusiano, kumbe hata mganga kae ni kaongo. Kanamuona WOLPER kanashindaga Insta. Ulikuwa na WOLPER kanamjua ni Mitindo kafungua suti kraski.
Mungu akikusikia wala anachukuaga hata sauti.
Nani mganga? Mimi na Mungu. Mimi na Mungu. Yaani kutoa wasiwasi. Mimi na Mungu. Ni kutoa wasiwasi kwa hilo. Kwa hiyo yaani hapo yaani mimi hapo mimi na Mungu.
Mimi nakuonya kama rafiki yangu.
Kwa hiyo unakuta mganga ni kama mimi hapa, anashinda Insta, anafanya hivi umbea, anajua wote, anajua.
Nakuonya kama rafiki yangu.
Kwa hiyo ukija kwangu, ukija kwangu umekwenda na nitakwambia mambo mengi sana. Ukinikuta nimejipiga ile machini chini, nitakwambia mengi sana. Joyce kati naona kama ulifungua viatu vipya, Rom Joyce alikuwepo. Alikuwepo msanii wa kakake na msanii mkubwa sana hapa Tanzania. Sema ndio mtaalamu ndio. Mganga anaona huyu. Kumbe mimi nashinda Insta. Najua taifa zako. Sasa hapo anakuambia kwa nguvu za Mungu atashuka moja moja kwa sababu yeye yuko na Mungu. Kwa Mungu hakuna majungu, yeye ana Mungu. Yeye endelea tu mtashuka.
Sasa kwamba watatuacha vichwa watatuchana vichwa hawa. Anasema tukio bandia bandia, kwamba matukio bandika bandua. Jamani, watupumzishe kidogo basi, angalau hata tunywe Pepsi.
Tumechoka.
Sasa kwamba haki, nimecheka sana komenti yako. Sasa kwamba da jamani, watatupasua vichwa. Sasa kwamba kwa wanaopenda vichekesho njooni kwangu jamani, watu wako serious na matukio.
Takuja.